Nashukuru, nataka nizungumze na wewe asubuhi ya leo, na naamini unanitazama, ninaamini umeshaona video nyingi nyingi zangu zinazohusiana na mafanikio na kufanikiwa. Nina uhakika hata hii ni moja ambayo itakusogeza mahali ambapo inawezekana umefika mahali umeshindwa, au umefika mahali huoni pa kwenda. Sasa nataka nizungumze kanuni ambayo inaitwa mambo ya kuzingatia wakati wa kupitia kwenye hali ngumu. Kuna wakati mwingine unapitia hali ngumu. Tazungumza mambo machache tu kulingana na muda na kwa sababu natamani tuweze kujifunza kwa muda mfupi na tuweze kufanya mambo makubwa. Jambo la kwanza, usionyeshe udhaifu utakapokuwa umepita kwenye hali ngumu. Najua unapopitia kwenye hali ngumu, watu watategemea waone udhaifu wako, waone kushindwa kwako, waone una wakati mgumu. Usionyeshe ule udhaifu watu wakauona. Na kwa sababu unapokuwa kwenye hali ngumu, maana yake inawezekana ile hali ngumu imesababishwa au au hali yako ngumu ukatengeneza pia maadui wako. Maadui wanaweza kujitokeza wakati wa hali ngumu yako, wakati unapitia kwenye kipindi chako kigumu, maadui ukawatengeneza. Hakikisha hauonyeshi udhaifu. Usionyeshe kwamba tayari mimi nimeshindwa. Usionyeshe sasa udhaifu kwamba haitawezekana. Hapana, onyesha kwamba bado una nafasi, bado uko ndani ya uwanja na bado unaweza ukashinda. Kwa hiyo hakikisha uonyeshe udhaifu na kwa kile unachokifanya, uonyeshe udhaifu kwa namna unavyoonekana, uonyeshe udhaifu kwa kile ambacho unaendelea nacho. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kufanya wakati wa hali ngumu ili uweze kuweza kuvuka na kutoka kwenye hali ngumu, hakikisha unakuwa imara. Hakikisha unakuwa imara kwa mawazo yako, kwa maneno yako na kwa chochote kile utakachokiona. Uwe imara. Lazima hapo uwe imara, uwe shujaa. Wakati wa hali ngumu ndo mahali pa kuonyesha ushujaa wako. Na by the way, watu wengi wamezoea kwenye hali ngumu anakimbia. Kwenye hali ngumu anaonyesha hawezi. Sasa kwenye hali ngumu ndo wakati ambao wewe unanitazama kuonyesha uimara, kuonyesha kuzitafuta fursa, kwa sababu kwenye hali ngumu ndio utaona fursa zinapatikana. Sasa kama zitatokea na wewe unaonyesha kushindwa, nataka nikwambie utafeli. Kwa hiyo hakikisha unahakikisha wewe mwenyewe huonyeshi ule udhaifu. Hakikisha wewe unaonyesha uwezo wako. Ina maana tayari kwa sababu unapita kwenye hali ngumu na kwa sababu unapita kwenye kipindi kigumu, hakikisha unaonyesha ushujaa wako, uwezo wako, kwamba hili limetokea lakini liko ndani ya uwezo wangu. Hili limetokea lakini ninaliweza. Hili limetokea nitalishinda. Kwa hiyo lazima uonyeshe vitu kama hivyo. Lakini ukionyesha kwamba nitashindwa, maana yake umeshindwa. Kwa hiyo lazima uonyeshe uwezo wako. Lakini jambo lingine la tatu, ongeza bidii na maarifa mengi kwa yale unayoyajua au uliyokwisha yafanya. Hakikisha unafanya yale ambayo ulishawahi kuyafanya. Ongeza bidii na maarifa mengi. Hakikisha unatafuta maarifa. Kwenye wakati mgumu ndo wakati wa kujifunza sana. Kwenye wakati mgumu ndo wakati ambapo unatakiwa uumize kichwa utatokaje. Na kwa sababu kwenye wakati mgumu watu wanasubiri waone ukifanya maamuzi ambayo hayataleta tija. Kwa hiyo hakikisha wakati wa hali ngumu, hakikisha unaonyesha sasa unatengeneza uwezo wa kuongeza bidii, kuongeza maarifa, kujifunza, kufanya vitu mbalimbali. Usifanye kwa unyonge, ndio wakati sasa wa kufanya zaidi ya kipindi kile una hali nzuri. Kwa hiyo wewe unanitazama, nina uhakika haya yatakusaidia. Nina uhakika kwamba kwenye hali ngumu si kwamba ni mtu mmoja tu anaweza kaingia, au labda hali ngumu ni ya mtu fulani. Hata matajiri wanaingia kwenye hali ngumu, mabilionia kabisa, mtu ameshakusanya mtaji wake, ameshakusanya fedha zake nyingi, lakini bado anajikuta ameingia kwenye hali ngumu. Kwa hiyo hali ngumu haina mtu. Kwa hiyo naongea na wewe, ninajua sijui uko kwenye kipindi gani, lakini ninachojua ni kwamba wakati huu ndio wa kuongeza bidii ya kufanya kile unachokifanya au ulichokwisha fanya, ambacho wakati mwingine ulikuwa umezembea kidogo. Sasa ongeza bidii, bidii ya kuongeza maarifa, kujifunza zaidi, kuachana na tabia ambazo wakati mwingine si nzuri, ambazo zitakupunguzia uwezo wako, kuhakikisha uongeze bidii. Lakini jambo lingine ambalo ni la nne, usikate tamaa wala kusalenda. Usikubali kunyosha mikono kwamba sasa nimeshindwa kwa sababu nina hali ngumu, wakati huu ni hali ngumu, sasa nimeshindwa. Na inazungumza, utaona hata kwa viongozi wetu, wakati wa hali ngumu ndo anaonyesha uwezo wake alionao. Kwa hiyo hakikisha kwenye shughuli zako na biashara yako, umeajiriwa, una ajira sehemu, usikimbie kwenye hali ngumu. Kwenye hali ngumu zote, mimi nawaambia kwamba maamuzi yoyote mabaya au maamuzi yoyote fulani fulani usiyafanye wakati wa hali ngumu. Fanya maamuzi wakati wa hali ngumu, lakini usiyawekee kwenye vitendo.
Kwa sababu watu wengi wakiona hali ngumu ndo anaonyesha udhaifu. Anaona akifanya, hata ukimpa kazi afanye kwa muda mwafaka, anafanya kwa unyonge, anafanya kwa mzaha. Yani maana yake anaonekana kabisa kwamba hata mtu akija anaona kuna hali ngumu. Kwenye hali ngumu ni wakati wa kuwa shupavu, ni wakati wa kusema sasa ninaweza. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Kwenye hali ngumu ukirudi nyuma unapigwa. Kwa hiyo wakati wa hali ngumu sio wa kurudi nyuma, kwa sababu hutakuwa na balance. Kwa hiyo hakikisha kwenye hali ngumu ukate tamaa. Lakini jambo lingine la ambalo ni la mwisho kabisa, kwenye hali ngumu punguza matumizi, ikubali hali yako. Wakati wa hali ngumu punguza matumizi. Najua kuna vitu vingi vitanani, lakini punguza matumizi, kubali hali yako. Na ili uweze kufanya hivi ni lazima uondoe hofu, lazima uondoe mashaka, wasiwasi kwamba watanielewaje, watajua mimi nimekwama. Hapana. Wakati wa hali ngumu ni wakati ambao wewe kama wewe unapunguza matumizi, unapanga mipango yako vizuri, unaweka mikakati yako vizuri. Kwa kupanga matumizi, kama ulikuwa unafanya jambo fulani unajibalance, lakini hakikisha unapunguza matumizi. Matumizi yako ya shughuli zako, matumizi yako ya biashara zako, matumizi mbalimbali unayapunguza. Usifike mahali kwenye hali ngumu wewe ukaendelea kufanya kama ulivyokuwa unafanya wakati wa hali nzuri. Wakati wa hali ngumu ndo wakati wa kuweka akiba. Wakati wa hali ngumu na hali ngumu ndo wakati wa kuanza kuweka akiba, ili kwa sababu watu wengi wanakuwa wameshindwa pia kuweka akiba. Watu wengi kama ni hali ngumu ya kidunia, hali ngumu ya kitaifa, hali ngumu ya kibinafsi, ndio wakati wa kuanza kuweka akiba. Unakula kidogo, unaweka kidogo. Kwa hiyo hakikisha kwenye hali ngumu upunguze matumizi, uwe na bajeti, uhakikishe unakubali, unakataa hofu, unaondoa mashaka. Nina uhakika kwa haya mazungumzo ninayozungumza kupitia masomo yanayohusu na hali ngumu, ninaamini kwenye hali utakapopitia kwenye hali ngumu, kwa haya mafundisho tu machache yatakusaidia. Asante sana, tuko pamoja, asante.